Maboti jamani.
Muone baba Gigi anavyoweza pale. Alafu Konde mwenyewe anajipanga, muone muone. Ah, mimi nampenda Gigi jamani. Kaone kalivyo kazi.
Sawa. Angalia katika zile nani document. Hebu subiri kwanza. Ibra tunamlipaje wakati sisi hatujaona?
Kuna muda pale.
Wewe nyewe kaeni kimya kwanza hapo.
Ona kama kile kipande.
Ona lavo bwana.
Ati eti atazima.
Sawa, nimemuona hapa kwenye desktop hapa.
Atachoma zawadi, muone muone. Eti anachoma zawadi.
Sasa tukio
Ila ni mzuri.
Shikamoo baba.
Marhaba, jambo. Shemeji habari? Salama. Haya ndo mnayojua tu eh? Eti. Yaani kuangalia mamiziki haya, kuangalia wahuni wahuni wenzenu ndo mnayojua, sawa? Hebu pisha hapo. Pisha, pisha, pisha. Kwa muda wa Taifa Habari, remote ipo wapi? Eh? Angalia remote wewe. Ah. Watu shawavurugu hapa na masuala ya mikeka hapa serikalini. Na wewe kalete maji kule. Faster. Jamani nini? Mama yenu kule ipo nje kule anahangaika anapika mwenyewe tu, alafu nyinyi mmekaa tu hapa. Tabia gani hizi? Waisha maji wewe. Ah. Ida ishaenda hapa, Taifa Habari inaanza. Watu mmekaa tu mnaangalia angalia manyimbo tu. Nyimbo zitawapeleka wapi? Mkiambiwa hapo vita ya kwanza ya dunia ilianza lini mtajua nyie? Jinga sana. Leta maji wewe. Ala. Leta maji hapa. Toka hapo, kaa kule kule. Siku zote Taifa Habari nzuri. Yes, yeah, channel hii hapa. Mambo si hayo sasa. Yaani makalia makaangalia angalia manyimbo tu hayo. Sasa muangalie Taifa Habari, si mambo ndio hayo hapa. Tuta siku hizi nyie.
We dada we. Yule si alikuwa boyfriend wako yule shuleni? Si yeye.
Wewe mtoto wewe.
Baba, yule dada.
Wewe tulia bana tusikie Taifa Habari. Ah.
Dada unjui yule? Mimi namjua.
Wewe. Wewe mtoto vipi wewe?
Baba yule tumesoma naye.
Kama umesoma naye.
Baba.
Yaani hivi baba.
Huyu amesoma na dada baba shule moja, amesoma na dada darasa moja. Sisi walinzidi tu madarasa.
Wewe kweli umesoma naye wewe?
Mimi nimesoma naye baba, mimi hapa kinachonishangaza ni hapa kafikaje.
Yaani wewe usome na huyo jamaa.
Jamani, kwani baba?
Na wewe mjua jinsi alivyo professional.
Yaani ungemuona huyo kipindi tunasoma mimi bora. Kwanza yani kusimama mbele za watu hawezi.
Wewe.
Yaani kifupi alikuwa hajiwezi kwa chochote.
Kabisa.
Muulize huyu
Alikuwa muoga baba.
Wewe. Hivi dada yako unamjua huyo?
Baba aniamini baba, si dada amezidi darasa madarasa mawili tu.
Atakuwa akasoma chuo gani huyu?
Amesoma na dada huyu. Mimi namjua jina lake baba.
Jamani kweli mtu sio nyau.
Yaani huyu dada yako mwenye tabia za kufuata miziki kabisa.
Chuo yani jamani, mimi nashangaa baba amesoma chuo gani huyu?
Baba kweli kutoka from zero to hero. Jamani.
Amesoma chuo gani kwa zile akili?
Niliwahi kumsikia anasema amesoma chuo cha utangazaji na uandishi wa habari UBA, kipo mkoani Kigoma.
Ndio maana
Ndio maana ameandika UBA Kigoma.
Ndio.
baba tupeleke.
Baba nasie.
Baba tunaomba baba. Kweli baba sisi tunafanya vizuri.
Baba kama yeye alikuwa hivyo amepooza, sisi tumechangamka hatuwezi kushindwa.
Baba. Uone wa baba mwanao na mimi nikiwa kwenye TV vile.
Hivi namna ambavyo yeye anavyotangaza hivyo, wewe utajua, utaweza wewe utaweza kabisa.
Baba mimi nitaweza. Mimi nitaweza baba.
Kwa nini tushindwe baba yeye?
Huyu ameshazoea kucheza cheza huyu miziki huyu.
Mimi baba tunaweza baba tupeleke.
Baba ungemuona kipindi yupo shule.
Baba alikuwa mpole.
Sasa shemeji, una uhakika kabisa hiki chuo cha UBA
Ndio shemeji, ni chuo cha UBA, chuo cha utangazaji na uandishi wa habari kipo mkoani Kigoma shemeji.
kiko mkoani Kigoma?
Kigoma. Yaani wanafundisha, we mtu alikuwa wanavyosema watoto mpaka anafika hivi. Shemeji, chuo wanafundisha kile.
Na yaani
Na kina
Baba
kama
vifaa vya kutosha shemeji yangu.
msikilize anti,
Mm.
kwanza
Chuo ni kizuri kabisa.
Ah, subiri wewe dada yako aongee kwanza. Mbona haraka sana wewe?
sasa baba, lakini sinataka tu.
Utaweza wewe.
Baba ungemuona huyo
Baba.
Uandishi wa habari ni kazi wewe.
zamani.
Baba umesikia hadi shangazi anasifia.
Hamna, sio kazi.
Oho.
Baba sisi tutaweza. Baba, mimi nikikaa pale na mimi nikiwa natangaza.
Hamna kinachoshindikana chini ya jua.
Mheshimiwa yeye anasemaje? Mheshimiwa, afu sasa baba nakutaja wewe.
Mm?
Jamani.
Na baba yako jinsi
Mheshimiwa Mudi Bigala.
Watu wanabadilika, watu
ilivyokuwa na jina kubwa.
Mohamed Bigala
wanabadilika.
Mm.
ametoa shilingi takriban dola milioni 100.
Ndio sauti hiyo kama
Basi sawa, mwanangu subiri kwanza. Shemeji, hebu nifafanulie vizuri zaidi ili niweze, kwa sababu kule Kigoma kuna rafiki yangu ambaye ni afisa elimu, kwa hiyo naweza nikampigia simu tukapata kidogo namna gani ripoti zile zikaenda vizuri zaidi.
Hichi chuo ni chuo cha utangazaji kinapatikana mkoani Kigoma. Kinatoa mafunzo ya uandishi wa habari na utangazaji. Shemeji yangu kiko vizuri. Kinatoa wanafunzi wazuri na kina wakufunzi wazuri. Shemeji yangu kwa kweli wapeleke watoto wakasome.
Sawa, kabla hujamalizia, subiri nimtafute huyo jamaa yangu huyo. Huyo afisa elimu kwanza nimpigie simu hapa ili tuweze kujua namna gani haya mambo yanavyoenda. Sema leo mmeni surprise wanangu. Nyie wakupenda shule nyie.
Baba na sisi tuje tuonekane hapo nikiripoti.
Sawa, subiri ni Halo, halo, habari?
Ndio mheshimiwa.
Naam.
Samahani kidogo, nipo kwenye kikao, nitakurudia.
Kwa hiyo nikupe dakika ngapi?
Nitakurudia baada ya dakika chache tu.
Haya, sawa.
Asante sana.
Haya. Sasa amesema yupo kwenye kikao kama mmevyosikia. Baada ya muda kidogo ananirudia hapa ili tuweze kujua namna gani itakavyokuwa. Mtaweza wanangu, lakini
Tunaweza baba.
Hela ziokotwi. Eh?
Yaani baba wewe
Tunaweza. Wewe tupeleke utaona.
Tupeleke. Sisi sio shida zetu.
Sawa. Mkiharibu ada zangu nyie.
Baba sisi hatu.
Oho.
Komisari nilikuwa nasema
Naona ningekuwa mshemeji yako bwana.
Kwa hiyo shemeji, mambo yataenda vizuri kabisa.
Safi kabisa.
Sawa, asante sana.
Baba, kwa kweli tunaenda baba.
Ah, haina shaka kabisa. Haina shaka. Wewe angalia usivunje meza yangu. Kaangalia chakula.
Baba, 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 asante baba, nipe mkono mimi ni fly.
Unamuona huyo mtoto mambo yake huyo? Ananipa tano mimi baba yake.
Baba, tunaenda kusoma.
Sawa, wewe kaangalia kwanza mama kama ameivisha kule chakula.
Mimi nakumwambia mama tunakusoma waandishi wa habari.
Sawa. Na msome.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.